Mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma zinatajwa kusababisha madhara kadhaa ikiwemo kubomoka kwa nyumba zaidi ya 14 huku samani za ndani, biashara na vitu mbalimbali vikielezwa kuharibika na kusombwa na maji. Wakazi wa mtaa wa Gungu wanaeleza sababu kubwa za nyumba kukumbwa na maji mengi na kuharibu mali ni baada ya mtaro wa maji uliochimbwa na TANROADS kwa kuelekezea makazi ya watu, ambapo wananchi wamepatwa na hasira na kufukia mtaro huo.
Ilikuwa siku ya Jumapili, tumeona mkurugenzi na TANROADS wanakuja wanachimba mtaro, wanaelekeza maji bila kuyapeleka maji sehemu yoyote ile. Kwa hiyo hayo ndio maafa tumeyapata. Hizi nyumba unazoziona hapa ndio nyumba tumezaliwa sisi. Mpaka leo zipo hapa. Lakini mafuriko yametokea mwaka huu. Athari tumebomokewa majumba, tumebomokewa na majumba na vitu vimepotea. Naona. Hiyo ndio athari kubwa sana. Majumba mengi yamebomoka kama unavyoona na vitu vilikuwa ndani vimeenda na maji. Tunataka tulipwe kwa sababu hii hasara tumesababishiwa na mkurugenzi ama na serikali.
Nyumba ukuta umeanguka, maji yameingia ndani, nimepata hasara ya kitanda, simu yangu tatu kubwa moja, ndogo moja ya kwangu na ndogo nyingine ya mke wangu, hazijulikani ziko wapi, zimeenda na asali ya maji, mabegi ya nguo baadhi yameondoka na maji. Sijui yani, ninachotaka serikali iangalie hili jukumu na iweze kutulipa, mwenyekiti, mtendaji, barozi na viongozi wake. Hii asali wao wanaijua.
Tumepatwa na janga la mafuriko, tunaomba serikali tusaidie kwa sababu janga hili limesababishwa na mkandarasi alopasua mfereji juu, maji yameshuka chini na ametusababishia majanga makubwa, watu tumeathirika na maji. Tunamwomba Samia Suluhu atusaidie, kutusaidia kama wananchi wake.
Huu mtaro hatutambui. Kwanza mmoja wamechimba bila kutushirikisha. Sasa kwa nini wachimbe mtaro wauelekeze kwenye miji za watu? Huu mtaro ingetakiwa watushirikishe sisi wananchi, tuwaambie jinsi ambavyo hapo kuna athari. Huu mtaro waweze kufikisha, waupitishe sehemu ambapo panapita mitaro mingine. Sasa leo hii mimi nina mwanafunzi wa sekondari, nilikuwa nimeshanunua madaftari ya sekondari. Hayo madaftari yote yamerowana, nguo nimezikosa zimeenda na maji. Sasa huyu mwanangu ataishije? Na mimi naishi hapa kwa kuganga ganga.
Toka nimezaa na zao tano na wajukuu wawili. Maisha na umri, leo ndo nimeona majanga kama haya. Ilikuwa je kutokea? Na janga hili limetokea baada ya mtaro kutokea maeneo yetu.
Mkandarasi aliyepewa tumlalamikii sana, ila tunalalamikia mawazo, ina maana tayari wa mchoraji. Mchoraji ndo shida, hakuweza kufanya tathmini nzuri kwa kuja kupitisha mtaro katikati ya mji wa watu. Maji mengi ina maana tayari yanayotuathiri ni maji ambayo yanatoka kuanzia Block D nyuma ya VETA, ya chuo cha VETA. Ndio maji ambayo ina maana tuathiri. Haya, mkandarasi aliyopata ajengi mitaro kwa kiwango, ni mitaro ambayo anajenga ina maana tayari kwa ujanja ujanja kutumia mawe. Kuna mtaro ambao ina maana tayari ulijengwa na Wachina kuanzia kwa kanisa la Douglas kwenda Kikungu huko. Ni mtaro ambao ina maana tayari mpaka leo hii umeweza kuwasaidia watu.
Na sisi hapa tuna historia ya kuona kwamba toka awali maji yalikuwa yanapita sehemu zipi. Kama hii nyumba unaiona hapa, hii nyumba imejengwa toka mwaka 1950 ipo, leo inakuja kuvunjwa na maji huu mwaka wa 2023, wakati miaka yote mvua zilikuwa zinanyesha na maji yalikuwa yanapita, lakini chanzo ni mtaro ambao umechimbwa. Tulipouliza kwenye viongozi wanasema sisi wote hatufahamu, tumeona greda tu linakuja linachimba, wanatuambia ni serikali kuu ndio inachimba. Sasa serikali kuu itachimba bila kuwashirikisha wananchi wala wenye viti wa mitaa, madiwani, ili wawape miundombinu maji ya chimbo yaende wapi?
Ule mtaro waliokuwa wameuelekeza kuanzia leo tumeufunga.
Kuanzia leo. Kwa hiyo hatutakuwa na mtaro tena pale wanaoingiza maji kwenda kwenye makazi ya watu. Lakini injinia wa manispaa yuko hapa kwa niaba ya injinia wa TARURA, na yeye tunamtafuta usiku wa leo waje waone hii barabara, barabara hii iboreshwe, iwekewe mitaro, mitaro isihangaike kuingia kwenye makazi ya watu, yapitilize maji moja kwa moja yakutane na mtaro wa kule ili yaende ziwani. Tunataka watu wakae kwa amani, kwa sababu mvua ndo zimeanza. Kwa hiyo tuchukue tahadhari. Kwa hiyo niwaombe, na namshukuru sana Mheshimiwa Diwani, niwaombe haya yaliyotokea na mvua, injinia wa TANROADS na timu yake yote ni watu wasikivu. Ndio maana tumekuja hapa, tumekuja kwenu ili tuwe pamoja. Tumeona athari, watakuja kwa kasi hapa, huu mtaro utaboreshwa, watajua kiinjinia, waweke utaratibu mzuri ambapo maji hayataingia pale, lakini maji yapitilize na mtaro mwingine upitilize. Lakini watu wa halmashauri ya manispaa, injinia yuko hapa na meneja wa TARURA, lazima tuhakikishe baadhi ya maeneo tuyazuie maji yanapotoka milimani yasikimbie moja kwa moja kuja kwenye hii mitaro ya humu.